Rais alisema ya kwamba kwa sababu chama ya Jubilee ni ya kuwapatanisha Wakenya, pia tukamlete ndugu yetu kiongozi wa upinzani wa zamani aje aungane pamoja na sisi tuweze kupeleka taifa letu mbele, ndio tuwache maandamano, ndio tuwache chuki, ndio tuwache migawanyiko, tushughulikie mambo ya maendeleo. Hata mpaka rais akaongea na AU na sisi kama serikali tukaunga mkono kwamba former prime minister apatiwe kazi ya mambo ya infrastructure ya Afrika, kazi ya kushughulikia muundo msingi katika bara letu la Afrika. Lakini mimi nataka niwaambie kazi hiyo ambayo alipatiwa haikukuwa na mambo ya madini na mambo ya gold huko ndani. Nafikiri alifika akatekwa nyara na wengine wakamuingiza kwa mambo hiyo ya madini na gold. Part of the assignment for our friend when we negotiated for him the AU position, it didn't include prospecting for minerals or sale or merchandise of any gold of any nature. This must have been trapped by crooks, na ndio wamemuingiza kwa hiyo maneno ya madini, sijui dhahabu ambayo sio ya kweli. Ile mimi nataka niwaulize hiyo genge ya watu ambao wamemuingiza huyu mjamaa wetu kwa hiyo maneno, wawachane na jina ya rais, kujaribu kusema ati kuna simu ilipigwa sijui nani sijui nani. Hiyo mambo ya utapeli hayamo katika chama ya Jubilee. Kuna wale wanajulikana kwa hiyo kazi, na sisi we want to have nothing to do with it, na waendelee na hiyo biashara yao, na vile mimi naona wasiweke hatarini nafasi za kazi na biashara ya Wakenya kule Dubai kwa sababu ya kukimbizana na dhahabu gushi.